Na biashara katika mji wa Maralal inaendelea kama kawaida. Maafisa wa polisi katika mji huo wanazidi kuwaagiza wenyeji hapa wasikaidi amri ya serikali ya kutotoka nje kuanzia saa 1 jioni ya leo. Polisi katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, wakionekana kuzuru maduka na sehemu za kuuza bidhaa kuhamasisha umma kuhusu agizo hilo. Hata hivyo, wenyeji wa Maralal wanazidi kulalamikia hatua hiyo, wakisema kuwa itawakosesha chakula cha kila siku.
Sasa mumelete mambo, tutakuwa maisha aina gani?
Ningeomba mtusaidie au mtoe pesa katika sehemu ile mnatoanga, mtuletee gloves au hizi mask ya mdomo tujaribu kupatia watu kwa town. Serikali ingeweza au ingejitolea tu iende kwa hospitali iombe usaidizi, iende kwa kila lorora, kwa sababu kila sehemu iko na watu zaidi ya familia 500 au 1,000. Waende watoe usaidizi ya maji na sabuni na kuelimisha hao watu, kwa sababu hawajui. Umemwambia afungiwe akae kwa nyumba asitoke na watoto wake, atakula nini? Ataenda wapi ndugu yangu?
Tunategemea malori ambazo zinaingia town. Tukikosa kufanya kazi ya lori tutakula wapi?
Mimi kitu nataka kuambia serikali ni kwamba waache kuambia watu wafunge kazi, lakini mikono tunaosha na tunanawa kama kawaida. Vile serikali ilitoa sheria hiyo, sisi tunafuata. Ugonjwa hakuna mwenye aogopi ugonjwa.
Na hata yeye mwenyewe anajali, kwa sababu vile amesema abunge, hiyo ni sawa, kwa sababu kifo ni mbaya, hakuna ile mtu anataka akufe.